Nimeambiwa comrades peace. Mimi niko na mambo mawili ama matatu. Ya kwanza ningependa kumwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sisi tunashukuru sana vile mmekuja hapa kuturudishia shukrani kama jamii ya Wakamba. Ndio tulisimama na wewe, na kama kuna mmoja wetu alikukosea, aliwakosea jamii ya Wakikuyu, mimi na sisi wote tunaomba pole, lakini mjue nyinyi ni mandugu zetu na tunawapenda sana, na tumejua formula. Sisi wote tukikaa pamoja, ushindi utakuwa wetu katika jina la Yesu. Kingine, sisi kama jamii ya Wakamba tumeamua kumtoa mtoto wetu atoke nje sasa akaombe kura. Mbaito ni mwete kila Kalonzo amusioka au male aketie kula. Ni mwete kila kwambo nina moko kana mwete kila. His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, sisi hapa tumekuja kukuambia toka nyumbani sasa. Hapa ni kwako. Hakuna mtu anaweza kuingia hapa. Toka nje, enda uombe kura. Ithia tukwate ya mbeki kana mwe asiata. Teyo kwate ya mbeki, nito kwate ya Kalonzo. Kama sikata wakakekata. Wale wamezoea kudharau jamii ya Wakamba. Wakati wa kudharau Wakamba umeisha. Tunawaambia mwache kutuita sisi watu wa ndengu. Tunaelewana? Madharau ya kudharau Wakamba imeisha na mtaona 2027. Kuandikisha hizo kura kwetu ni kitu rahisi sana. Hawa vijana wetu wataandikisha kura na kura tuko nazo. Your Excellency Gachagua, nataka kukuambia kura zetu tunajua ni 4.5 million. Na hizo kura zote take it to the bank. Hata wamama wetu wale wako huku nyumbani tutawaambia wote waende wachukue kura. Wale hawana vitambulisho tutahakikisha nao waheshimiwa wote tumewachukulia vitambulisho ndio waweze kuenda kuchukua kura. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Kalonzo eta utavisie na ti utavia enge ti ukuthia bau uyenda notekata ti mukuthia ba ayenda na atekata, lakini ithe tiyenda akamba menda Kalonzo ewenda kana ndanenda tenda mai muyenda kwa uwe umale aketie kibila. Asante Ngai na mwathime. Nina deputy governor.